Unajua nikikwambia pride comes before a fall lazima uelewe. Pride can never come after fall. You will be humble, my brother. Niliwaambia Diamond hii fame yake haiendi mahali na hii kiburi yote. Nikakuja hapa nikawaambia Diamond ameanza kiburi ambayo watu hawataipenda. Umeona hawajaipenda. Since Diamond alikuja Kenya akakuwa na kiburi kidogo, hata akarudi bila kuperform na kuchukua pesa yote ya mafans wa Kenya akarudi kwao nayo bila kuperform na akacause vurugu sana na Willy Paul. That is pride. Ukiwa na pride hakuna mahali unaendaga. Mwanani sasa haongei, amejificha, hajui atasema nini, hata hajui kama ataomba msamaha, hajui aseme nini. Sasa ako down ile ya kabisa. Ndio maana unaambiwa appreciate my fans. Unajua watu wengi huwa wana underrate my fans. You underrate your fans on YouTube and everywhere. But without that view, without hiyo view moja, wewe si mwimbaji. Wewe ni mtu wa kawaida tu. Hiyo view moja anapewa, that subscriber mmoja huyo, unakuwa na kiburi. Almost 10 million subscribers on YouTube. Watu hawapendi kiburi, na watu wakiamua unfollowing utaona moto wewe. Na Diamond ni kielelezo kwa wasanii wengine wenye wanataka kuwa na kiburi, si Tanzania tu, kote Afrika na dunia. Never underrate your fans. Listen to people. Sasa umeona aje? Jana peke yake, usiku ya jana tu, Diamond lost over 100,000 followers on Instagram. And the mass unfollowing is still going on. Na usiku mmoja peke yake, from 18.8 million followers on Instagram to 18.7 million followers. I'm sure by jioni saa 2 kutakuwa 18.5 ama 18.6. Kiburi ni mbaya. Wewe ulikuja hapo ukadanganywa na Ommy Dimpoz. Tutuzu wa Tanzania tuambie wafanye kazi ni makuma. Ommy Dimpoz hana following, huwa haimbi huyo, huyo hakuna mtu anamjua. Huyo ni muuza wa makaa. Hakuna mtu anamjua huyo, hakuna mtu anamfuatilia. Na wanaambiwa kila mtu si rafiki yako, mwenye mnachukua naye video mnafanya nini? No. Anajaribu kukuharibia na wewe hujui kwa sababu wewe ni mjinga na uelewi. Unajipata uko kwa shimo peke yako. Sahi hata niko sure Diamond akiweka show, a whole show, hakuna mtu ataenda. No, kote Tanzania kila mahali hakuna, wamekujua kalasi zako. Umeelewa? Nyote na Rayvanny msome tu, mjue tu watu hawajapenda hiki kitu mmefanya. Na nakwambia tena nakurudia tena, Diamond isipokuwa ni management ya Diamond. Diamond has very good management. Alafu watu Diamond anatembea nao ni watu very good and very mature and they love what he do. Wanapenda kazi yake, okay? Kama si management ya Diamond na kila kitu, Diamond alikuwa amesota. Diamond bado angekuwa block kama sisi. Pia sisi tuko block hatujaomoka, lakini time will come na tutaomoka. Lakini ukitaka kuomoka, ondokea kiburi kabisa. Ondokea kiburi. Kiburi ndio inaweza fanya kila kitu yako iharibike. Ondokea kiburi. Sasa hivi unaona Tanzania vile kumeharibika. Niliona jana mili ikizikwa. Hata watu hawajui ni mili gani. Mili mingi sana inazikwa. Hii mili hii. Hamuongei? Hamjui kutetea watu wenu. Okay, it's well. Umeona sasa vile kunaendaga. That's just the beginning. Wewe utaona moto. Gay. Wewe. Haya, shauri yako. Hey. Unafaa uelewe kukaa, unafaa unapanga vile unakaa na mafans wako. Ili time unawahitaji wanakuja wakiwa wamefurahia na wanakupenda, wanapenda muziki wako. Hakuna mtu apende muziki wa Diamond, lakini tangu kiburi. Hata angalia nyimbo zako trending Kenya, vile zilikuwa zinatrend kitambo, number 1 trending Kenya. Sasa hakuna, hauna, unatoa ngoma za ufala tu. Pesa uko nazo, lakini pride comes before a fall. Pride can never come after fall because it comes before a fall ndo ukuwe humbled by life. That is how life is. Shauri yako wewe. Rayvanny, Harmonize, hamuongei nyinyi nyote kina Zuchu. Your time will come. Chuma chenu ki motoni na mtaona moto. Gii. Lakini nafurahia bana hii.
Wacha hii mass unfollowing iendelee, hakuna kustop. Hata mimi nilimu unfollow social media zake zote zote, sitaki mambo yake mimi. Extra Kenny hapa hivi. Be humble, be humble, be humble. Subscribe, like and share this video. Thank you.